Ujifunze kwa Suleiman? Kwa nini ujifunze kwa Isaka, Yakobo na Ibrahimu? Kwa nini ujifunze kwa manabii wa kale? Mungu aliwabariki na wakawa bado ni watu wa Mungu. Leo ukifanikiwa unapewa jina Freemason, mchawi, mganga yule hivi, hana Mungu yule. Kwa hiyo kutofanikiwa ndo kuwa na Mungu. Tuache hizi siasa na propaganda za kanisa. Tuamke. Tumefiwa na ndugu zetu, tunawaona kaka. Si kwamba wakati wao ulifika wakufa. Hakuna hela ya dawa. Labda wewe umezaliwa Dar es Salaam, kawaulize wazazi wako, panado ya 500 ilikosekana ndani ya nyumba. Kama hela ya kula inakosekana, itapatikana wapi 1,200,000 ya operation? Kama hela ya kula nyumbani kwenu, kijijini kwenu ilikuwa inakosekana, ugali wa muogo na chunga. Tumekuwa katika ugali wa muogo baba na chunga. Ugali wapo wapo, mnazunguka wote wote, mnazunguka kila siku chunga. Unaijua chunga eh? Unaijua? Unaniangalia, uijue? Mboga ya sungura ndio unakula wewe. Watu walikuwa inafika hatua sufuria iliyopikiwa samaki jana kaka, nakwambia sio kutunga. Sufuria iliyopikiwa samaki jana inawekwa maji kidogo, inaongezwa nini, chumvi, inasukumwa hivi, watu wanamimina kwenye nini, kwenye sahani na ugali, watu wanakula. Yaani tu usikie harufu, siku ipite. Umeyasahau hayo maisha kaka, umeyasahau hayo maisha. Wako vijana wenzetu Mwanza, wako vijana wenzetu mikoani huko Kigoma, inabidi akalime. Unafanya tunaita kimongo, sijui huku mnahitaji. Unapiga kazi ya kulima hapa na kule, mwisho jioni unapewa shilingi ngapi? 2000 ya Tanzania. Hiyo 2000 ya Tanzania utaigawaje baba? Ule wewe, mtoto, mke, utaigawaje? Kwa nini kusiwe na haja ya kufundishwa? Naongea sana leo bwana.